Hivyo ninakusihi sana, zungumza nasi kwa neno lako la uzima, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. Tabia ya imani. Neno tabia ni neno linaloeleweka, linafahamika. Mtu ukimwambia wewe una tabia nzuri, eti pale panakuwa hapaeleweki, si panaeleweka? Na mtu akikwambia wewe una tabia mbaya, napo pia si panaeleweka? Neno tabia linaeleweka sana sana. Na tuna tabia za aina nyingi. Kuna tabia za asili ambazo tunazaliwa nazo kila moja. Hayupo ambaye hajazaliwa na tabia za asili. Kila moja na tabia. Kwa kuna tabia za asili, kuna tabia za kujifunza. Mtu nashangaa tu alikuwa na tabia nzuri, kashangaa akajifunza akawa na tabia mbaya. Kwa ziko aina nyingi za tabia, lakini mimi nataka nizungumze tabia ya imani. Imani ina tabia. Bwana asifiwe sana. Hapa nimeandika hivi, imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Hayuko hapa ambaye hakusikia. Uko hapa kwa sababu ulisikia. Uliposikia injili inahubiriwa, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji. Chanzo cha imani yoyote ni kusikia. Tukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 10:17, najua mnasoma mnafahamu pale. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, alafu na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mimi nilisikia injili inahubiriwa. Nakumbuka wakati nilipoamua kuokoka, nilienda tu kusikiliza mkutano. Injili wakati inahubiriwa, wakati naambiwa anayetaka kuamini Yesu anyoshe mkono, nilijikuta nimenyosha mkono. Alafu baada hapo nikaelekea, sogea. Nikawa nasogea huku nimefumba macho. Nikajikuta kumbe wakati nafuata ile sauti, nafuata sauti nimesikia kwenye masikio, nafuata speaker, kumbe nimeshaacha hata kwenye jukwaa lilipo. Nikajikuta nimesimama, kuja kufumbua macho, nimesimama kwenye speaker peke. Kumbe watu wamekusanyika huku. Lakini nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wote tupo kwa sababu tulisikia. Uliposikia kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza akabadilisha maisha yako, ulisikia. Kwa hiyo hiyo imani yako ina tabia. Hii imani tuliyoipokea inayo tabia ambayo katika tabia hiyo inatufanya tuonekane kwamba tuko sawa sawa ama tuko sawa sawa. Inakufanya tukujue ulivyo. Inatufanya tujue mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Tabia. Tabia imani iko wazi sana. Kwa hiyo hebu moja nisomee Warumi 10 mstari wa 17. Soma, asante sana msomaji mzuri.
Kitabu cha Warumi mlango.
10 mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Yes. Sikiliza.
Chanzo cha imani yangu, imani yako kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana nimesema hivi kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na pia chanzo cha kuharibika kwa imani ni kusikia. Bwana asifiwe. Chanzo cha imani kuharibika ni kufanya nini wapendwa? Ni kusikia. Ukiona mtu ameharibika, chanzo chake alisikia. Ukiona mtu amepotea, hawezi tu akapotea hivi hivi. Hawezi tu ukamkuta kesho na kesho kutwa ameanza kuabudu miungu mingine. Huwezi tu kumkuta kesho na kesho kutwa eti ameenda kwa waganga wa kienyeji. Huwezi tu kumkuta kesho na kesho kutwa ukamkuta yupo anauziwa mafuta, anauziwa maji. Chanzo chake alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema hivi, na tuige imani kwa wale waliofanya nini? Waliotutangulia. Imani ipi? Maanake ile tuliyofanya nini? Tuliyoisikia. Wakati anazungumza hivyo kwamba tuige imani kwa waliotangulia, maanake tuliposikia habari za kina Ibrahimu baba yetu wa imani, namna gani walifanikiwa mpaka kaitwa baba wa nini? Wa imani. Tunalo la kujifunza mahali pale kwamba alifika wakati mpaka akatoa mtoto wake. Tunaposikia habari za watumishi mbalimbali, maanake uwe nalo la kujifunza, kwa sababu hao ndio ambao waliotusimamia, sisi tunaitwa kwamba hivi wazao wa Ibrahim kwa sababu Ibrahimu alifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia mtu ameharibika, chanzo chake ni kusikia. Ukisikia mabaya mengi, automatically utaharibika. Bwana asifiwe. Yaani automatically tutajikuta umeshafanya nini? Umeshaharibika. Na ukisikia mazuri mengi, automatically utakuwa mzuri. Ndio maana watu tunasema sisi watu wa Mungu kwamba hivi hatuachi kukusanyika kwa sababu ndio desturi yetu. Tuendelee kusikia mambo ya kiroho ili tuendelee kuwa salama, ili tusiharibiwe na dunia. Maana yanayosikika duniani leo ni mengi. Injili zinazosikika duniani leo ni nyingi. Mahubiri yanayosikika duniani leo ni mengi. Wahubiri na watumishi na mitume na manabii wanaohubiri leo ni wengi. Lakini ni nani aliye tayari kusikia? Ni yule ambaye anayo tabia ya kumpenda Mungu ndani. Bwana asifiwe. Kwa kuharibika kwa imani huja kwa kusikia. Mimi leo ni shahidi, ni watu wengi wameharibika. Wachungaji wengi wameharibika. Mimi huwa ninasema hivi, natamani wote waharibike, lakini mimi niwe salama. Bwana asifiwe. Natamani wengine wote waharibike, lakini hii imani niliyoisikia, ambayo nilijifunza nikafundishwa namna ya kusimama, nitahubiri injili iliyo kweli, injili yenye uzima wakati wowote, wala sitachanganya na jambo lolote, maana ninamjua Yesu Kristo. Nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua bado hujanielewa. Tutaelewana tu. Kwa hiyo imani ili ulionayo, hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie hivi, imani yako ina tabia. Ili tukujue lazima tuende sisi kwenye tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaangalia vitu vingine, ila tutakuja kwenye tabia. Kwani hata kama ukimkuta mtu anasema, unajua mimi huyo mtu simuelewi, mume wangu simuelewi, anafanya nini? Lazima utauliza hivyo, si ndio? Tuna lengo tupate tabia yake. Kwani ana tabia gani mbaya?
Natamani leo nisemeshe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuharibika kwa imani huja kwa kusikia. Na ndio maana nataka nikuambie hivi, kadri tunavyohubiri habari njema za Yesu, hata kama ukiwa mtaani kwako, hata kama ukiwa unakaa na mtu ambaye hajaokoka, endelea kumhubiria tu habari njema za Yesu. Kadri anavyoendelea kusikia ndivyo siku moja atakata shauri, siku moja ataamua kuokoka ndugu yako, siku moja ataamua kubadilika, maana chanzo cha imani ni kusikia. Hubiri tu habari njema, wewe nena tu, mwambie tu Yesu ni Bwana, wewe eleza. Hata kama mume wako hajaokoka, mwambie unajua baba, Yesu ni Mwokozi. Hata kama wewe mwambie na kesho Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule jirani yako mwambie tu kwamba haijalishi ni mtu wa namna gani, maana chanzo cha imani ni kusikia. Kuna siku moja anasema nimewahi kusikia kwamba ulinieleza jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina ushahidi wa kutosha. Mama yangu mzazi alikuwa mkali sana. Mimi niliokoka nikiwa kijana mdogo sana. Nikiwa kijana wa kwanza kanisani mahali nilipotoka. Sasa nilipata vita kali sana. Wakati mwingine nafukuzwa nyumbani. Naambiwa nenda kalale kwa mchungaji wako huko. Nenda kale huko, utakulaje ulikuwa kanisani? Lakini niliendelea kumpenda mama yangu na kumwombea. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa yote, nakumbuka mama yangu aliwahi kunibebea kisu. Ushawahi kuona mzazi anataka kumchoma mtoto wake? Ananiambia leo sikutaki nyumbani, umenichosha. Na mimi nilimwambia hivi, mama, nitume kazi zingine zozote ila tu kwenye mambo. Mamangu alikuwa mpika pombe, mlevi. Kwa hiyo anakutuma wakati mwingine kwa makusudi. Nenda kafanya. Nikamwambia mama, nitume kazi zingine zote, lakini hicho sitakifanya. Anambia nimekuzaa kabisa, mimi mama yako, unanikatalia. Sitaki nikuone, nenda kwa mchungaji wako, ondoka hapa. Kana nikimbiza siku moja, nakumbuka ilikuwa ni jioni. Nikamwambia mama, Mungu akusamehe. Lakini sikuondoka, nikatoka hapo, kesho nikarudi. Nikamwambia unajua mama, Yesu anakupenda. Yesu bado ni Mwokozi. Natamani umjue huyu Mungu wangu. Lakini siku moja huyu Mungu wetu wa mbingu na nchi alivyo mwema, Bwana alikutana naye. Akanitafuta mwenyewe. Nakumbuka akasema, mwanangu uko wapi? Siku hiyo ilikuwa siku ya furaha kwangu. Ananiambia, nimeota ndoto. Ehe, ndoto namna gani? Ulikuja upepo kutoka mashariki. Ule upepo ulikuwa unabeba kila kitu. Na mimi ukanibeba pamoja na madramu yangu na kila kitu, na wanzu kina zile nanibia nilizokuwa nauza. Ikawa ule upepo unanipeleka magharibi, alafu nikakusikia uko ng'ambo nyingine kule unahubiri injili, unahubiri habari za Yesu. Na mimi mwanangu nataka wewe mwenyewe uniombee kabla sijaenda, nataka uniombee. Sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, hebu elewa hivi, uko hapa kwa sababu ulisikia. Kama wasingelikuwepo watu waliokueleza, usingeliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Ukisoma ile Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 47, utakutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo aliyekuwa kipofu. Biblia inasema yule mtu alikuwa anakaa kwenye njia anaomba sadaka mchana na usiku. Lakini Biblia inasema hivi, siku hiyo anasema aliposoma ile somo la rafiki yangu pale.
Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46.
Ndio, na 47 mstari miwili tu.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, Yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Sikiliza ile Paul, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti.
ni Yesu, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Sikiliza, yani ni automatically tabia ya imani ukiwa nayo ndani. Yule Bartimayo kipofu sio kwamba alikuwa ndio mara yake ya kwanza kumsikia habari za Yesu. Yamkini alikuwa anasikia, alikuwa anasikia sikia kwamba unajua Yesu ni mponyaji. Alikuwa anasikia sikia kwamba Yesu anaponya wagonjwa. Alikuwa anasikia sikia. Hata kama ambavyo tuko leo, unajua unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawepo ndani ya kanisa, lakini ile imani ya kweli bado unasikia sikia. Unaweza ukawepo kanisani ukafanya kila kitu, ukaimba, ukafanya mambo, lakini bado ukawa ni mtu unayesikia sikia. Lakini Biblia inasema hivi, yule Bartimayo kipofu aliposikia siku hiyo, kwanza aliuliza akasema, jamani, naona kuna kelele nyingi zinazovuma leo, kuna kitu gani? Wakamwambia hivi, Yesu mwana wa Daudi anapita leo. Biblia inasema aliamka mwenyewe akasema, Biblia inasema akapiga nini? Kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, naye aliposikia kwamba Yesu wa Nazareti alianza kupaza sauti yake na kusema. Tabia ya imani, mtu mwenye imani, tabia, tutajua kwamba wewe ni mwenye imani utakaposema. Kama usemi chochote kwamba jamani, Yesu niliye naye amenitokea, maana yupo ambaye alitokewa na Yesu alikaa kimya. Kama kweli unamwamini Yesu, lazima utasema. Lazima hautakaa kimya. Mtaani kwako utakaa kimya, kwa jirani yako utakaa kimya, kwa ndugu zako utakaa kimya, unayesafiri nao popote utakaa kimya, kila mahali utakapokwenda utakaa kimya. Tabia ya imani inamfanya mtu, na hapo ndipo tunaanza kujua kwamba huyu kweli ana tabia ya nini? Ya imani. Bwana asifiwe sana. Ukishasikia lazima utapaza sauti. Lazima utapaza sauti. Mwaka mmoja mimi nakumbuka nilitoka hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya biashara wakati ule ya kuleta mbuzi hapo Vingunguti. Sasa nilipofika jioni, wakati ilikuwa karibu saa 5 kuelekea saa 6, nikalale. Nimemaliza kuomba, nilisikia sauti inaniambia hivi, nataka kesho kahubiri kwenye basi. Nikahubiri kwenye basi. Nakitaka kesho kahubiri kwenye basi. Sasa nitaanzaje? Nimesema kesho kahubiri kwenye basi. Ujumbe ulikanitesa. Nikamwambia Mungu nitafanyaje? Alafu pale pale andiko Bwana akanipa, ukahubiri ujumbe huu. Sisi je, tutapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Wakati huo bado sijawa mchungaji, ni mshirika kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli asubuhi tumeamka, tumepanda gari, tumeanza safari vizuri. Ndani nina mashindano makubwa. Sauti inaniambia nataka leo hubiri hawa watu nimekukabidhi wewe. Nataka wahubirie habari njema. Na mimi najiuliza nitaanzaje? Nitamwambiaje konda kwamba nataka nihubiri kwenye basi? Nikaanza safari. Wakati tumetoka Chalinze, sehemu moja inaitwa Mdaula, niliona basi lote limeyumba. Nilisikia mlio Kwanza kabla ya mlio niliona mbele yangu, niliona roho ya mauti imeingia. Niliona giza limetanda kwenye basi. Wala sikujua nimeanza kuomba muda gani. Wala sikujua nimeanza kukemea wakati gani. Nilipoanza kukemea tu, nilishangaa, nilisikia basi ya gari basi pa! Gari likapoteza mwelekeo. Poteza mwelekeo. Lienda likadondoka chini pa! Karibu na, yani hivi daraja kama hapa na hivi tutumbukie darajani. Mungu alivyo ajabu, lilipiga ukuta likadondoka. Lilipodondoka, sikujua nilikuwa nanena kwa lugha kwa namna gani. Nilishangaa na nilichofanya, jambo la kwanza, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kutoka. Bwana akaniambia piga pale, nilikuwa nikapiga piga hapo juu, nikapiga nikatoka. Natoka nje, sauti ile inaniambia nilikuambia ukahubiri kwenye gari, unatokaje humu? Rudi haraka humo ndani. Nikarudi. Nikaanza kuambia jamani, Yesu ni Bwana. Nikaanza kutafuta wale ambao wengine watu wana hali mbaya. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ndio maana nakwambia Mungu amenituma nisemeshe imani yako. Unaweza ukasema umeokoka, lakini kuna mahala imani umeiacha. Na hiyo ndiyo chanzo leo washirika wetu wamekuwa wepesi mno. Imani zinapokuja wanapeperushwa kama pepo tu, kwa sababu hawajagusa imani ya kweli. Kuna aliyegusa akabaki salama. Hayupo aliyegusa pindo la Yesu akabaki salama. Hayupo aliyemwona Yesu Kristo akanyamaza. Hayupo aliyekutana na Masihi alafu akashindwa kusema, akashindwa kupaza sauti. Hayupo, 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 hayupo. Nikaanza kufuatilia mtu mmoja baada ya mwingine. Watu wana hali mbaya, watu wako wana maututi. Mungu akaniambia nilikuambia ubiri kwenye gari. Sauti linanisumbua na nitesa. Nikatoka pale nikasimamisha magari mengine kwambia kwamba jamani tusaidiane kupiga kituo cha polisi. Wakapiga kituo cha polisi, mapolisi polisi pale ikaja. Tukaanza kuwaokoa watu waliokuwa mle ndani. Wengine wana hali mbaya. Lakini mimi Mungu alinitoa salama. Sikujikwaa hata kidogo. Wengine wakakimbizwa hospitalini. Mungu akaniambia hii ni hatua ya kwanza, nataka uhubiri leo kwenye gari. Bwana asifiwe. Tumeenda pale kituo cha polisi tukakaa, likaja basi jingine. Wengine wako mahospitalini wana hali mbaya. Mimi nikaingia, tukaingia kwenye basi. Tangu siku hiyo nilipokanyaga tu wakaanza kuniambia, sasa ujasiri umepatikana. Nikasema sasa Mungu niko tayari kwa vyovyote vile. Potelea mbali. Unajua, ngoja nikwambie, kuna mahala tu hujaamua. Kuna mahala tu hujaamua kugusa. Ungeliligusa, ungeliona Mungu kwa nini alikuokoa. Ungelifika, ungelijua Mungu kwa nini amekuita bado ingali ni kijana, bado ingali ni binti, bado ingali una wakati mzuri. Hujui kesho yako mwanadamu, hujui wakati wako. Leo hii unavyojiona huwezi kujua. Imani, nataka nikwambie, ina tabia. Kwa nini leo tunapoteza watu wengi? Ni kwa sababu washirika tulionao baba wengi hawagusi. Tabia ya imani ndani mwao hazimo. Anabakisha na jina tu, mimi ni mshirika wa kanisa la EAGT, nimeokoka basi. Sikiliza, kuwa mshirika hata kwenye dini tulikuwa washirika. Kilichotutofautisha ni tabia ya imani. Tunataka tuone vijana wa Yesu, tunataka tuone wamama wa Yesu, tunataka tuone mabinti wa Yesu Kristo. Haya yote yanayozungumza, amesema baba yangu pale asubuhi kwamba leo tunapoteza mabinti wengi, tunapoteza vijana wengi, lakini tunaposoma Biblia inasemaje? Nani anaambiwa? Timotheo anaambiwa imani yako uliyoipokea kutoka kwa nani? Kwa bibi yako nani?
Voice ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kusikia. Lakini yule kipofu alipaza sauti. Ukisikia lazima utapaza sauti. Alafu jambo la pili lazima utafanya nini? Utasema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utasema. Huwezi kunyamaza, lazima utasema. Lazima utasema. Utasema tu. Lazima utasema. Kwa hiyo tulipoanza safari, njiani nikawaambia dereva, nina mzigo moyoni mwangu, natamani nihubiri hao watu habari njema. Watu wakashangaa, hey. Nilihubiri, nilisoma lile andiko. Nilihubiri kwenye basi mle. Nikahubiri. Yule dereva akasema, tangu siku ile akaniambia, mchungaji, sijawahi kuwa wanadhani mimi ni mchungaji, kumbe ni mshirika tu. Leo tuna washirika majina. Tuna washirika tunaodhani wanaweza kusema chochote, hawasemi chochote. Watu leo wanaweza wakatembea njia nzima wasiseme habari za Yesu. Nani wa kuwafanya wasikie? Ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Timotheo ile wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza, Biblia imesema wazi pale kwamba basi Roho anena wazi wazi, si ndio eh? Kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za nini? Za hatari. Kwa maana wataiacha imani ya kwenda kusikiliza roho zifanye nini? Roho zidanganyazo. Maana automatically mtu kadri unavyoendelea kupenda kusikiliza mambo mabaya lazima uharibike, kama nilivyosema. Bwana asifiwe. Roho zidanganyazo leo ni nyingi. Nyingi sana. Roho zinazodanganya wengi, hasa ninyi ambao mko mjini. Roho zinazodanganya ni nyingi sana. Usipokaa katika fundisho lililo hai la kukufanya ukakua vizuri kwenye imani hii, utashangaa umepotea. Maana wengi wanasikia. Biblia inasema wazi. Hebu soma hapo rafiki yangu. Watu wanasikiliza mambo ya ajabu sana.
Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Unafikiri chanzo cha kujitenga ni nini? Kadri unavyosikia tu. Unasikia mafuta, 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 mafuta. Hii wewe. Sisi hatujipokea imani ya namna hiyo. Bwana asifiwe. Hatujawahi kusikia waliotutangulia hawakutuhubiria injili ya mafuta hata siku moja. Hawakutuhubiria injili ya maji hata siku moja. Hajawahi kuchanganya injili ya Yesu Kristo na kila kitu. Siku moja nikawaambia watu mahala fulani, sasa kama mafuta mmeshauziwa na maji mmeshauziwa na chumvi mmeshauziwa, kilichobaki nani? Tafuteni na nyanya mkaunge mkamilike, tujue moja kwamba nini sasa hiyo injili mna maana injili yenu ni feki. Sikiliza nikwambie, injili tuliyosikia sisi haijawahi kuchanganyika na kitu chochote. Jina la Yesu linajitosheleza mahala popote pale tunapolitaja linajulikana ndivyo lilivyo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Roho nena, basi Roho nena waziwazi, siku za mwisho wengi watajitenga na watajitenga na imani ya nini? Lakini chanzo chake ni kusikia. Nasema haya kwa sababu gani? Mimi jamani, ndugu zanguni, mimi wanasema kweli, kanisa la EAGT lina Mungu. Mimi nakwambia kweli. Pamoja na changamoto zote tunapitia, hiyo ni kawaida. Simama tu, tutamwona Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani, hapa nimeandika hivi, imani si katika magonjwa tu, hata katika vitu. Tunaposema imani, tulisikia kwamba Yesu ni mponyaji. Hata hapa ningewauliza wangapi waliwahi kuponya magonjwa hapo? Si tuko wengi.
Si kweli? Mimi mwenyewe niliponywa na wewe uliponywa, lakini chanzo chake tulisikia kwamba Yesu ni mponyaji. Tukaenda kwa Yesu. Tulipofika Yesu akatufungua. Kama ambavyo wengine leo wamekuja wagonjwa hawatarudi na shida zao, Yesu amewafungua. Lakini chanzo chake ni kusikia kwamba yupo Yesu mtenda miujiza. Tuliposikia Yesu alituweka huru, hata leo Yesu yupo. Yeye hajawahi kuchoka, neno lake halichoki nyakati zote. Hey! Sasa kama tulisikia Yesu ni mponyaji na Yesu katuponya, ile imani ulionayo, tabia ya imani hiyo ihamishie pia hata katika mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kama alikutendea jambo moja, amini atakutendea jambo jingine kesho. Kama alikuponya Yesu, hakika hata kukubariki inawezekana. Kama aliponya familia yako, hakika hata kukuinua kwenye uchumi inawezekana. Sikiliza nikwambie, Yesu hajawahi kushindwa. Yeye Mungu wetu sio Mungu wa magonjwa tu, hapana. Hata katika kubariki anabariki, hata katika kuinua anainua, hata katika kufanya watu wakawa, yeye anasema anaweza akakuinua hata wewe ambaye ulikuwa hujulikani, anaweza akakuinua. Hiyo ndio tabia ya imani. Cha msingi uwe nayo. Bwana asifiwe sana. Cha msingi wewe ihamishie tu kwenye usibakie tu kwenye magonjwa. Unajua kuna mtu anaweza kumwambia hivi, mchungaji, nina shida, ninaumwa, njoo niombee. Sawa, nakuja, unaombea kweli, ana shida na magonjwa, anapona. Hiyo hiyo imani mwambie mchungaji, mimi ukiniombea nitabarikiwa. Na mimi naomba niombee baba yangu, lazima nibarikiwe. Amini lile neno, lazima Bwana atakubariki tu. Sio kwenye magonjwa tu, sio kwenye hali ngumu tu. Mbona wao mnatupigia usimu mpaka usiku kwamba mchungaji nina hali mbaya? Mwambie mchungaji wako hata kwenye uchumi nina hali mbaya, wewe ndio uliyebeba baraka zangu, naomba niombee. Uone Mungu kama hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na propaganda hizi za mitaani, injili za watu walioshindwa. Mimi wanawaambia hivi, kweli nasema kweli, injili za mafuta na injili za maji na kila kitu ni injili za watu walioshindwa. Wanatafuta namna tu kwamba hivi, lakini mwenye imani ya kweli huwezi kumlaghai hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu hamishia imani yako. Kwa hiyo tunapoona sasa kwamba wewe umehamishia imani yako kwenye vitu, tunajua huyu ni mtu ana tabia ya nini? Ya imani. Kwamba kama Yesu aliniponya, bila shaka uanze kusema hata kubarikiwa lazima nitabarikiwa. Haijalishi kwenye ukoo wetu sote ni masikini, lakini mimi nitakuwa mtu wa kwanza kubarikiwa na kuinuliwa. Haijalishi kwenye ukoo wetu hatuna sifa njema, lakini mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza mwenye sifa njema. Hii inawezekana. Kwani Yesu alituokota okota sisi wote hapo tulikuwa tustahili, lakini Yesu ametutengeneza na kuna mahala anatupeleka. Sema amen. Kuna mahala Yesu anataka kufikisha. Sema amina. Uwe mtu mwenye imani tu. Imani, weka tabia ya imani ndani mwako. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme, tatizo liko ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya 13 mstari wa 16 hadi wa 17, utaona pale kuna mfalme mmoja aliposikia habari za Elisha yuko ana hali mbaya, anakaribia kufa. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa Israeli aliposikia mtu wa Mungu Elisha aliyekuwa anamtabiria mambo yake yanaenda sawa, Biblia inasema ameshikwa na ugonjwa ambao unaweza kumuua. Aliondoka akaenda kwake. Biblia inasema alipofika kwake akamkuta kweli Elisha anaumwa. Elisha ameshikwa na ugonjwa unaweza kumuua. Elisha akamwambia hivi, Bwana asifiwe sana. Akamuuliza, akamwambia hebu njoo. Alipojitambulisha kwanza, kabla hajafika akaona, anasema akaona gari la wapanda farasi, akapiga kelele akasema, baba yangu, baba yangu, gari la wapanda farasi. Akamwambia wewe njoo hapa. Bwana asifiwe sana. Alipokuja, Biblia inasema mtu wa Mungu akamwambia hivi, tafuta uta, lete hapa uta wako. Bwana asifiwe sana. Lete hapa uta wako. Akaleta uta.
Akachukua na podo lake akasogeza mahali pale, akaambiwa mbele yako kuna, akaambiwa fungua dirisha lako kuelekea mashariki. Akalifungua. Alipolifungua akaambiwa hivi, naomba unisikilize, mbele yako mkono wa Bwana wa kushinda. Akaambiwa piga. Biblia inasema akapiga mara moja, akapiga mara mbili, akapiga mara tatu, akaacha. Alipopiga mara tatu, Biblia inasema mtu wa Mungu akamkasirikia, akamwambia utakushinda mara tatu tu, ila utakuwa na vita siku zako zote. Na hiyo ndiyo leo kanisa la Mungu. Mungu alipokutendea mara ya kwanza uliamini, lakini kwenye magumu unaanza kumwona Mungu wetu hawezi. Na hapo ndipo watu wanapoanza kupotea, kwamba wanahisi kwamba kama mbona Mungu kuna mambo fulani ameshindwa. Nataka nikwambie Mungu hajashindwa, ila ni kwa sababu ulipiga mshale mara moja tu, hukutegemea huku, yani ulipopiga mara moja ukuendelea. Mungu alipokusaidia ukasahau, hukuwa na kumbukumbu tena kwamba yeye anaweza akakusaidia. Ndio maana leo tuna vita ya kiroho. Vita ni kubwa mno. Watu wanaweza kuwaona hivi, lakini mioyoni mwao wana vita. Wana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie, ulipaswa kupiga mara nyingi. Ulipaswa kurudia tena na tena. Usiseme kwamba mbona nimejaribu imeshindikana, mbona nimefanya kazi yani kazi zangu hazionekani, mbona nimefanya biashara sio kubarikiwa. Nataka nikwambie hivi, endelea kujaribu tena na tena, siku yako inakuja. Lazima Bwana atakufanyia tu. Hapo hapo kuna mkono wa Bwana kwako, lazima utatokeza. Ulipaswa kujaribu mara nyingi. Ulipaswa kujaribu mara nyingi. Hata hiyo biashara hukupaswa kukata tamaa. Hata hiyo kazi hukupaswa kuacha. Hata kile unachokifanya, Mungu huwa anamkuta mtu anayesubiri. Ndio kawaida ya Mungu, ambaye ana imani na subiri kutoka kwa Bwana. Haijalishi ni kwa wakati gani, kushindwa kwangu hakuwezi kumfanya Mungu aonekane ameshindwa. Yeye atabaki kuitwa Mungu, ndivyo alivyo. Kushindwa kwangu kusubiri hakutakufanya kuonekane Mungu hajibu. Mungu anajibu kama atakavyo yeye. Nitamsubiri Mungu nyakati zote, kwa wakati wote. Naamini nitamuona Bwana. Ninaamini Mungu ataonekana juu ya maisha yangu. Na wewe Mungu akaonekane. Piga tu, piga tu. Endelea tu. Wewe mtumikia tu Mungu. Endelea tu na bidii yako hiyo hiyo. Kazana tu kwenye mambo ya kiroho. Endelea tu kuhudhuria ibada. Njoo tu kwenye mikesha. Endelea kuwa mwaminifu kwenye zaka. Fanya tu, Bwana yupo, Bwana yupo. Nasema Bwana yupo na kujua kuliko mtu mwingine yoyote. Nasema yeye yupo. Yupo. Kwa wakati usiotegemea atatokeza kwako. Atasema, mwanangu, nimekuja. Nimeuona uvumilivu wako. Nimeona namna ulivyopita. Nimeona namna ambavyo ulivyopita. Nimeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuja. Kwa hiyo ukisoma, soma Ayubu sura 22 mstari wa 28. Soma hapo kidogo. Ile Wafalme wa Pili 13:16 utasoma tu mwenyewe. Lakini hebu soma Ayubu 22:28.
Kitabu cha Ayubu 22:28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Ndiyo. Yaani Mungu huwa ana tabia hiyo. Utakusudia neno nalo litafanya nini? Litatimilika. Na mwanga wa Mungu utaziangazia njia zako. Yaani Mungu huwa anakuja anapotaka mtu ambariki, huwa anakuja anaangalia namna gani ulivyosimama, namna gani ulivyotegemea, namna gani ambavyo tabia yako ya imani ambavyo haikuyumba. Leo nashangaa mtu anaweza akawa yupo kanisani lakini kwenye imani ana michanganyo ya ajabu sana. Yaani nusu anamwamini Mungu, nusu anamwamini nani? Huwezi kukusudia neno. Sikiliza nikwambie, mimi kwenye maisha yangu nilishajifunza, nimekusudia neno lazima Bwana atimize. Bwana asifiwe sana. Nishaamua hivyo. Hata nikiamua kujenga, huwa ninakusudia jambo, najua Bwana lazima atatokeza mbele.
Hata nikiamua kufanya chochote kile, huwa ninaanza kwa imani, maana ninajua Mungu yupo, lazima atafanya tu. Yeye yupo ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yupo. Utakusudia neno, lazima litatimilika. Hebu nikuulize kidogo, wangapi wamekusudia jambo Mungu awafanyie kwenye maisha yao? Unajua unaweza ukawa umeokoka lakini huna neno la kukusudia kwamba mimi hapa mpaka nimuone Mungu, kwamba kwenye hili nataka nimuone Mungu. Mungu, ninaanza ujenzi lakini nataka nikuone kwenye hili. Umeshanielewa? Mungu, ninaanzisha jambo fulani, ninajua sina fedha lakini najua wewe upo. Hiyo ndiyo tabia ya imani. Ikikosekana hiyo, tunajua wewe huna imani, na wewe utakuwa ni mwepesi kuchukuliwa na elimu na upepo mwingine kiurahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, anza jambo kwa imani. Mimi siku moja nilienda, wakati naenda kufanya, naanza kazi ya Mungu. Nilipoenda kufanya kazi ya Mungu, kama unavyojua kazi ya Mungu unapoanza, unaanza wewe, anaanza mchungaji na familia yake. Nimeenda kuanza kazi ya Mungu. Nakumbuka nilikuwa na washirika wawili. Wawili tu. Mungu aliniambia, maana nilipotoka mimi nilitoka kwenye kanisa kubwa. Lakini Mungu aliniambia naomba uondoke hapa, nataka ukanitumikie. Nilipoondoka nimemaliza tu kujenga nyumba. Alafu Mungu ananiambia ondoka. Alafu naenda kupanga nyumba yangu ile, hata sikukaa. Nimefika kule, nikaingia kwenye nyumba ya kupanga. Nyumba yenyewe niliyotafutiwa wakasema hivi, walinitafutia nyumba ambayo hakaagi mtu, kwamba wote wanaokaaga pale wakifika tu akishapanga wiki moja, wiki inayofuata anaondoka. Maana ni giza, ushirikina wa kutisha. Mimi ndo nikaenda, wale watu kama kuna nyumba pale haikaliwagi na watu, nikamwambia mimi ndo naenda kukaa kwenye hiyo nyumba. Nyumba yenyewe ina vyumba vitatu na sebule. Nikakodishwa 20,000. Nikasema sawa, kwa sababu ana kila mmoja anayekaa si wakai watu. Nikafika mahali pale. Ndio maana nimekuambia ukiwa na imani hii tulionayo haihitaji mafuta wala maji wala nini chochote kile. Ni imani iliyo sahihi. Nikafika mahali pale, nikaingia, nikamwambia mke wangu, hebu tuombe. Kanyaga hivi vyumba vyote, tukaomba kila chumba, tukalala. Kesho yake asubuhi akaja bibi mifugo moja. Akasema, mchungaji, hodi, uko salama? Niko salama mama. Vipi? Baba, samahani sana. Hii nyumba haikaliwagi na watu. Hao wamekutafuta, naona wakupendi baba. Ondoka hapa. Mimi ni mfanyakazi, nilipokuja nilikaa kwenye hii nyumba mara yangu ya kwanza nilifikia kwenye hii nyumba. Ikawaje? Nilikuwa nalala sebuleni, kule chumbani, asubuhi naamkia sebuleni. Ha? Wakati mwingine ninalala kitandani, asubuhi naamkia chini ya uvungu. Hawakupendi hawa washirika. Nikamwambia hapa sasa ndo sawa sawa. Nikamwambia Mungu niliye naye hajawahi kushindwa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliendelea kukaa kwenye ile nyumba. Sasa wakawa wanapita pale na wazee wakubwa, huyu hakai hapa. Mwezi mmoja tu ataondoka huyu. Wakanipa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaona naendelea tu na Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wenyewe tu akaanza kusema, aka kajamaa kachawi kakubwa kanaonekana kule kalishindikanaga haka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema wenyewe. Na pale kulikuwa na mti mkubwa. Maana wanasema bundi wanatuaga pale. Na mimi maombi yangu nikamwambia Mungu, kabla sijahama kwenye nyumba hii, naomba ufanye jambo ambalo hawajawahi kufanya mtu yeyote, ili wajue Mungu wewe upo. Nikamwambia nataka ufanye kitu ambalo mtu yeyote atakaposikia. Siku hiyo Mungu alifanya jambo la ajabu. Ilikuja radi ilichana ule mti ukapasuka katikati, ukaanguka katikati ya njia. Uone Mungu tuliye naye. Nataka nikuambie kweli, uone Mungu uliye naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakusudia jambo nalo litatimia.
Bwana asifiwe. Utakusudia jambo na utatimia. Baadaye nikamwambia Mungu, umenileta hapa, nataka unipe nyumba. Nikaanzisha jambo nyumba kwa imani. Bwana, sina fedha wala sina nini chochote, naomba unipe nyumba. Nikaanza ujenzi, nikaanza, yani ni kama watu walikuwa wanapita wanacheka. Sikiza nikwambie mambo ya imani. Usiige imani kwa mtu mwingine. Mungu alikuokoa wewe. Nataka nikwambie kweli, usitake kufanana na mtu mwingine yoyote kanisani. Mtake Mungu wewe kama wewe kwenye mosho maisha yako. Utamwona Mungu atakufanyia jambo kubwa. Utakusudia jambo. Wakati unapokusudia kuna watu watakucheka, kuna watu watakubeza ambao hata wako kanisani, lakini nataka nikwambie, kusudia jambo, kuna jambo Bwana lazima afanye kwako. Nikaanza. Nilipoanza, Mungu ni Mungu wa ajabu jamani. Bwana asifiwe sana. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu sana. Nilipoanza, nimeanza ujenzi, wakawa wananicheka, mpaka wengine ni washirika. Wanakuja pale, mchungaji anakuziaki. Sasa mchungaji, washirika wenyewe huna, tuko tu sisi wawili watatu, utafanyaje sasa baba? Wanamwambia Mungu niliye naye atatenda bila shaka. Bwana asifiwe. Naamini Mungu lazima afanye. Mungu amenifanyia mambo makubwa. Nilipomaliza ujenzi, nikamwambia sasa Mungu nimemaliza, naomba unipe mbao, nafanyaje? Nakumbuka siku moja nimepigiwa simu na mshirika yuko Iringa. Aliwahi kukaa tu pale akapita. Hivi mchungaji, ile jengo lako lile kubwa hivi ulipaua kweli? Nikamwambia bado namsubiri Bwana. Akaniambia msubiri mchungaji, sawa kabisa, nakuja na mbao mimi na usimpe mtu yoyote hiyo tenda, nakuja nayo. Sikiza nikwambie, leo hatumuoni Mungu kwa sababu hatutaki kukusudia jambo kwenye imani. Tunataka imani zilizo rahisi sana. Hivi wewe unataka tu ubarikiwe. Hivi hata kama ningelikuombea, huwa nawaambia watu, ningelikuombea nikaweka na miguu yangu kwenye kichwa chako, lakini kama hakuna chanzo cha baraka hautaziona baraka. Mungu anakutaka unafanya nini? Umekusudia nini kwanza? Wale watu wanataka imani rahisi rahisi. Hapa labda tungefika hapo jamani, leo ni saa ya kubarikiwa, ni saa ya kupokea. Nafikiri mngefurahi sana. Lakini unaondoka mtupu. Yaani watu wanapenda injili rahisi sana. Wanataka tu ile shortcut. Eti amen, pokea, pokea magari. Wewe nani mjinga? Pokea nyumba. Hivi mtu atasahau nyumba barabarani? Eti upokee tu kirahisi. Iga imani kwa wale waliokutangulia. Imani yetu sisi ni kumwamini Mungu kwamba Bwana nimekusudia lazima litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana nimekusudia lazima kitokee. Ukikusudia hata leo kwenye maisha yako, Mungu lazima akakufanyie. Lazima Bwana atakutokea. Utashangaa. Na hapo ndipo tutakuwa na shuhuda zilizo hai, ambazo sio shuhuda za upepo upepo unaovuma, shuhuda za kutengenezwa na watu. Biblia inasema wazi, nyakati za mwisho watajitenga na imani ya kweli, wakisikiliza roho zifanya nini? Mafundisho ya nini? Unafikiri mafundisho gani? Si hayo ya pokea, pokea nyumba, pokea gari. Nimeshuhudia wengi wamekufa vivyo vibaya. Bwana asifiwe sana. Mimi nimemwona Mungu kwa kusubiri, kwa kukusudia jambo. Kwa nini usikusudie mwenyewe? Umefundishwa imani na baba yako mchungaji. Mwambie, kwa imani niliyofundishwa na baba yangu ninamsubiri Bwana. Kwa imani niliyojifunza nataka nimuone Bwana, nihakikishe mwenyewe. Sasa jambo la pili ni hili nikamalize. Jambo la pili ni hivi, tabia ya imani lazima uwe nayo. Kama hauna tabia ya imani, hiyo sio imani. Na hapo ndipo wengi wanadhani wanamwamini Mungu lakini hawana ile imani. Kama hauna imani, Biblia inasema hivi, hapa nimeandika hivi, uwe na imani inayopaswa kutumiwa. Yaani ile imani iingize kwenye matendo. Imani yako iingize kwenye matendo. Usibakie kusema tu ninamwamini Mungu. Kama ulimwamini Mungu akakuponya akakukomboa, iingize imani pia hata kwenye maisha yako.
Iingize kwenye biashara yako, iingize kwenye kazi zako zote, hakika utamwona Mungu atakubariki sana. Bwana asifiwe sana. Iingize hiyo imani. Lazima uwe nayo. Imani inayopaswa kutumiwa. Yaani Mungu huwa anamtumia mtu ambaye ana nini? Ana imani. Hamtumii mtu ambaye hana nini? Hana imani. Yaani kama hujaiingiza imani yako kwenye matendo, Mungu hawezi kukutumia. Hiyo kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, ingiza hiyo imani yako kwenye matendo ili Mungu akutumie. Bwana asifiwe. Kwa mfano, wangapi wako tayari kutumiwa na Mungu hapa? Simuona tumenyosha mikono, tuko wengi. Nyosha tu hivyo hivyo. Si tuko wengi. Lakini walio tayari kutumiwa anaweza kuwa wawili ama wangapi? Au mmoja. Ukisema wangapi wana imani? Wote tunayo imani. Je, uko tayari imani yako hiyo itumiwe? Kama imani yako haitumiwi, hiyo imani yako ni fake. Kama una imani ambayo haitumiwi, hiyo imani ni nini? Hiyo ni fake. Imani lazima itumiwe, na isipotumiwa maana yake inakufa. Kwa hiyo automatically unakuwa na watu waliokufa. Kwa hiyo automatically tunakuwa na washirika waliokufa, maana hawaingizi imani kwenye matendo. Hata leo ukitaka umuone Mungu leo, inawezekana. Hata leo ukitaka uanze kuwa na shuhuda, inawezekana. Wewe ni mwinjilisti, hata mnikuuliza wainjilisti mko wangapi hapa? Si ajabu mtanyosha wengi sana. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu. Lakini umewahi kuingiza imani yako kwenye kutenda? Kama hujaingiza imani kwenye kutenda, imani yako wewe ni butu. Bwana asifiwe. Yaani sawa sawa na kisu ambacho kimegeuzwa hivi, unataka uchinje mnyama, huwezi kuchinja hata ufanyaje, maana wewe ni butu. Mimi nilipokuwa nimeokoka, naenda kumalizia kwenye aka kipengele. Sasa siku moja mimi nilikuwa najiuliza sana, hivi kanisani tunapokuwa tunaombea watu kama hivi ambavyo tulikuwa tunaombea hapa, si tuko wengi, si ndio? Toka shetani, toka pepo, toka. Alafu anakuja mchungaji anamshika hivi mtu anapona. Siku moja mimi nikasema hivi, Mungu, mimi nitajuaje kama kweli nimeokoka? Maana tunakemea pepo, tuko wengi namna hii. Ametoka yule pepo kwa nguvu ya nani? Ni nguvu ya mchungaji au mzee wa kanisa? Nitajuaje? Nikasema Mungu, natamani siku moja niwe peke yangu na mimi nijue kwamba nina wewe. Nitajuaje kama jina langu limeandikwa mbinguni? Nitajuaje kwamba na mimi nakuja kwako? Mungu huwa anasikiaga, anaangalia nia. Hata leo anaangalia nia. Uko hapa lakini Mungu anaangalia nia yako. Unataka Mungu akutendee nini kwenye maisha yako? Anaangalia nia. Sasa siku moja nimetoka kwenye maombi tena nikawa nimeshasahau hiyo. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia nenda kamsalimia mtu fulani, nikawa naenda. Naenda, naenda, naenda. Nilipofika hodi, nimkuta amekaa sebuleni kama hivi. Nilipofika tu akakimbia chumbani yule mtu. Na mimi sikujua hata kama nini kinachoendelea. Nikakaa pale sebuleni. Nimekaa, nadhani huyu mtu labda atatoka sasa chumbani kule aje tusalimiane. Akaendelea kukaa. Baadaye nikamwambia, ndugu yangu, si nimekuja kukusalimia? Nilisikia sauti kubwa. Naomba usije kunisalimia. Wewe nisalimie tu ukiwa huko huko. Nisalimie ukiwa huko. Nikusalimie nikiwa huko huko. Nisalimie ukiwa huko huko. Sauti nyingine ikamwambia hivi, nakuja huko huko chumbani kukusalimia. Nikamwambia nakuja huko huko chumbani kukusalimia. Niliposema tu nakuja huko huko chumbani kukusalimia, nilisikia yule mtu amerushwa. Alipiga kelele, akajipigiza chini. Pa! Na mimi nikaingia ndani kule, nikakumbuka nilivyokuwa natamani kumwona Bwana. Nikasema leo umepatikana katika jina la Yesu. Nikaanza kwa jina la Yesu, pepo toka. Yani kadri nilivyoteseka mimi na ndani ninafurahi, ninafurahi hatari sana. Nikana muamrisha kwa jina la Yesu, panda kitandani, anapanda kitandani. Nasema kwa jina la Yesu, shuka chini, anashuka chini. Alafu ndani imani yangu inaongezeka. Nikasema leo umepatikana. Kumbe na mimi sikia nikwambie, Bwana anataka uifanyie kazi imani. Utamwona tu Mungu.
Siku hiyo nikawa furaha na namwambia panda kitandani, anapanda kitandani, shuka chini, anashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ndani imetimia. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka furaha yako ikatimie kwa jina la Yesu. Nataka Bwana akatimize furaha yako, lakini haiwezi kutimia kama hujaipeleka imani yako kwenye kutenda, kama hujakusudia kitu. Alafu sasa fikiria sasa jambo la ajabu. Nilipokemea we, nimekemea we. Baadaye nilipoona sasa tayari, nikatimua mbio kwenda kwa mchungaji. Nikamwacha mgonjwa yuko pale peke yake. Nikatimua mbio kwenda kwa mchungaji. Nikafika, mchungaji, mchungaji tayari uko? Nini tayari? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza nini? Mimi nasema tu tayari, tayari uko tayari. Anauliza nini? Kwambia niko kwa fulani, fulani nilikuwa nimeenda kumsalimia na kwambia mchungaji kule mapepo nimeacha na galagala. Hebu fikiri nani anayeachaga mgonjwa peke yake jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajiuliza. Unajua, ngoja nikuambie, hata wewe hujaamua tu. Hujaamua tu. Mungu yuko tayari kukutumia hata wewe. Hujakusudia tu. Yaani hujakusudia tu, tusingelikuwa tulivyo leo. Tusingelikuwa tunayumbishwa na imani zinazopita pita hizi. Yaani wewe mtu wa Mungu ni sio wa kawaida. Na hapo ndipo tunawajua walio wa imani ya kweli. Tabia ya imani ndani yako. Ukiwa nayo, mimi nakwambia siku hiyo mchungaji anaambia sasa umemwacha, hey, kimbia nenda, naweza kajinyonga. Nikakimbia tena peke yangu, nakimbia. Nikamfuta, nimemkuta bado yuko tu anagalagala. Alafu na Mungu Bwana huwa sio anatusaidia hata kwenye uchanga huo huo. Kutokujua huko huko Mungu anakusaidia tu. Huwa nawaza leo hivi mtu angelijinyonga, si ingelikuweje mimi? Lakini Mungu alisaidia, nikamkuta yupo tu bado anagalagala. Haleluya. Nilipofika nikaendeleza tena kwa jina la Yesu. Sasa ujasiri umeshaongezeka. Nataka nikwambie, ongeza ujasiri ndani mwako. Ukiwa na imani ya kweli lazima ujasiri uongezeke, utakusudia neno. Imani inaongeza ujasiri katika mambo mengi. Nikawa jasiri. Yaani hapo nikawa natamani nikutane na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri. Sikiliza nikwambie, uwe na imani inayotumiwa. Mwamshike jirani yako mkono. Mwambie uwe na imani inayotumiwa. Kama huna imani hiyo, wewe imani yako ni feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na imani inayotumiwa. Imani inayotumiwa na kwamba si ya kawaida. Ndio maana katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 anasema mtu akisema anayo imani alafu hana matendo, imani yake mtu huyo anaifanya nini? Haifai. Haifai imani ambayo haina matendo. Haifai. Na mimi nasema haifai. Kilichofanya kina Petro na Yohana ndio hicho sasa. Ukisoma kitabu cha Matendo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimeandika hivi kabla ya kitabu cha Matendo. Au andika tu Matendo sura ya 3:6 hadi 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie hata wewe leo, anza kuombea mambo kwa imani kwa jina la Yesu. Ombea watoto wako kwa jina la Yesu. Ombea mwanangu, ninakuombea kuanzia sasa hivi wewe unaenda kusoma chuo kikuu kwa jina la Yesu. Mwanangu ninakuombea. Ombea mume wako, mwambie mume wangu leo njoo ni zamu yangu kukuombea. Bwana ameniambia nikuombee na mimi naona Bwana anakubariki kupitia kazi zako. Nimwombee mke wako, mwambie naona Bwana anakubariki mke wangu kupitia biashara yako. Lakini sasa leo iko hivi, nashangaa mtu wa Mungu kabisa ameokoka. Anamwambia mume wake, anamwambia unajua mama fulani, naona mwaka huu ni Bwana anakwenda kutubariki. Tunafanya nini? Tumebarikiwa. Yaani yeye mwenyewe kwanza ni mtu ambaye ameshaji. Yaani sikiliza nikuambie, hata kama ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya kupanga, mwambie mume wangu, na uanza kuona wakati wa kuondoka kwetu sasa, kutoka kwenye nyumba ya kupanga kwa jina la Yesu. Mtie moyo. Hata Mke wako anafanya biashara ndogo, mwambie mume wangu, mke wangu, naona Mungu anakubariki kupitia hii biashara. Kuna mlango wa Bwana uko hapa. Kazana mke wangu, katika hiki kidogo tutamuona Bwana. Mungu atatokeza mbele yako. Petro na Yohana kilichowafanya mponye yule kiwete aliyeachwa na Yesu kwenye mlango mzuri. Biblia inasema walikuwa wanaenda saa ya kusali. Wakawa wanajiulizana yale majamaa, hivi yule kiwete aliachaachwaje na Yesu pale? Yesu alikuwa anapita pale pale anaingia Yerusalemu na hivi ilishindikanaje Yesu kumponya? Yule jamaa kila siku tukipita anatuomba hela tu, anatuomba hela. Yakakubaliana majamaa mangapi? Yakasema leo huyu leo hatumpi hela. Usifikiri walifika tu pale alafu ndo yalikuwepo majadiliano njiani wakati wanaenda. Wakasema hapana. Wakasema sasa leo tunataka akatembee yule. Bwana asifiwe. Wakasema leo tunataka akatembee. Walipofika, Biblia inasema Petro na Yohana wakamwambia, wakamkazia nini? Alafu wakamwambia tutazame, tutazame sisi. Jamaa yamezamilia kitu ndani. Yakamwambia hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila tulicho nacho leo ndicho tunachokupa wewe. Sikiliza. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo simama ufanye nini? Hawakuishia tu kusema. Sisi wengi tunaishia kwa kufanya nini? Kama ni kuomba walokole tunaomba kweli kweli. Kweli sio kweli? Sisi kusema tunajaliwa, lakini kwenye kutenda ndo tunashindwa. Ukimwambia mtu ombea, ombea mkutano. Baba kwa jina la Yesu, Bwana leo naenda lazima afanye. Lele. Lakini yeye mwenyewe amwambia sasa namba anaenda kumwombea yule mtu. Unashangaa na yule yule muombaji. Hamna. Huyu anatakiwa aombewe na wachungaji. Bwana asifiwe sana. Petro na Yohana. Kwa nini nasema hivyo? Maana hata mimi nimetoka huko. Mshanielewa? Siku moja huo nitarudi pale kwa Petro na Yohana baadaye, alafu nikamalize. Petro, siku moja mimi mchungaji wangu amealika mkutano. Akatuambia vijana, zungukeni mji mzima, mtangaze kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, waleteni wagonjwa, viwete, viziwi watasikia. Pale nilipokuwa tunakaa kulikuwa na kakiwete jirani kabisa. Nikasema mama, mama, mama. Mchungaji huyu jamani. Hivi kale kakiwete kweli katatembea? Hey, tumejitakia makubwa hapa. Hapa tumejitakia makubwa. Alafu sasa mimi mwenyewe ndio kiongozi wa sifa. Sikiliza. Naongoza sifa lakini bado mwenye imani butu. Nikasema amejitakia makubwa. Ilipofika ile saa tunaendesha mkutano hivi, Yesu ni mimi nageuka nyuma, wameshakaleta au bado? Siku ya kwanza nikasema oh, bora kabisa hawajakaleta. Oh, maana tungeaibika. Oh, bora kabisa. Alafu ndani naomba Mungu, naomba kabisa, yani wasikalete kabisa, maana tutaenda kuaibika. Eti huyo ni mtu mwenye nini? Ni mtu niliyeponywa, lakini siamini katika mambo makubwa. Na ni kweli huyo mkutano haukukaleta. Yani kuto kukaleta kwenye mkutano, mimi niliona oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kujifunza, hivi nilifanya nini? Nilifanya nini? Nilifanya nini? Nilifanya nini? Ndio maana baadaye nikawa na hasira kali na shetani. Nikasema wakati niliopoteza unatosha. Shetani, mimi ana kwa ana na wewe. Petro na Yohana kwenye saa ya kusali wakasema hivi, leo hatuna fedha. Wakasema kwa jina la Yesu simama uende. Hawakuishia kusema, ila Biblia inasema wakamshika nini? Wakamshika mkono, wakaingiza imani kwenye kutenda. Wakamshika mkono, walipomnyanyua juu, Ndipo Biblia inasema vifundo vya miguu yao yake yule kiwete vikatiwa nini? Vikatiwa nguvu. Kusema bila kutenda, imani yako ni bure. Ndio mnatufanya wachungaji tuonekane hatuna kitu. Ndio nafanya imani yako, wakija watu wengine waanza kuelekeza mambo ambayo hayafai, ni hapo. Nataka nikwambie hata leo inawezekana kabisa, kama utaamua kumwona Bwana, lazima Bwana aonekane kwako. Inawezekana. Mimi nikawa ni mtu, nilipoona nimejifunza, nikawa ni mtu nikasema hapana, nataka nikuone Bwana. Siku moja ninaenda tu kwa wanakwaya, tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Tukamwendea mganga wa kienyeji. Tulipofika kwa yule mganga wa kienyeji, waimbaji kwamba tusipite hapo, kwamba twendeni. Twendeni. Wewe bado ni mwalimu wa kwaya tu, mwenyekiti wa kwaya tu wakati ile. Hamna. Nikamwambia hapana. Tulipofika tule mganga wa kienyeji alitoka na mkuki. Alipotoka na mkuki namna hii, wakati yule amepandisha maji, akarusha mkuki kwa chini, wa kwanza chini pa. Niliona wenzangu walikimbia wote wakarudi nyuma. Wakaenda wakakaa mbali. Nikabaki peke yangu. Nikasema Yesu, kama nikufa nafia hapa. Kama wanakukuua wakuue wewe kwanza, na mimi niko tayari kufa. Akaingia ndani akafuata mkuki wa pili. Alipofuata mkuki wa pili, nikamwambia fuata na watatu. Leo mpaka kieleweke. Nilishuhudia alirushwa juu, akapigizwa chini pa. Pale kulikuwa na wagonjwa wengi. Sikiliza nikwambie jamani, injili kwenye giza ni tamu sana. Nataka nikwambie hata wewe ukitaka kumwona Mungu leo, hebu ingize imani yako. Hautabaki kama jinsi ulivyo. Hutahangaishwa na watu wengine, utakuwa mwenye imani kweli kweli ya utendaji kwenye maisha yako. Nikamwambia, ndipo nikamwambia Yesu niliye naye hajawahi kushindwa chochote. Nikaanza kuzunguka mahali pale na ubi. Wale wenzangu wako kule, kila mmoja anachungulia, anafanywaje? Yaani wamejawa na mashaka kwa maana wanajua mimi nimekufa tu. Lakini mpaka leo bado nahubiri injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka nikutie moyo? Imani nataka mtu anayesema. Bwana asifiwe. Imani nataka mtu anayefanya nini? Anayesema. Imani nataka mtu anayenena mambo ya imani. Imani nataka, haitaki mtu akae kimya. Imani nataka mtu anayeanzisha jambo kwa imani. Utamwona Mungu. Usipofanya hivyo, majaribu hayatakuachia. Shida hazitaisha. Msiba utalia mchana na usiku. Simama kwa miguu yako. Hebu simama pale. Nataka tu leo nikushike mkono. Bwana amenituma niseme nawe neno hili. Najua umeokoka. Najua umeokoka kabisa. Lakini nataka nikwambie kweli. Nataka leo unene maneno ya imani. Nilifurahi asubuhi baba yetu alikuwa anasema, hebu sema chochote leo kwa Bwana. Ndani mwangu nilijisikia kuongezeka. Wakati wa maombi alipokuwa anasema tamka jambo lolote ili shida zikuachie, nikasema hiyo ndiyo imani yetu. Imani haikai kwenye mtu anayekaa kimya. Imani inakaa kwa mtu anayesema. Wewe umenyamaza, lakini shida zako hazijanyamaza. Wewe umenyamaza, magonjwa hayajakuacha. Utaona uwepo wa Mungu. Funika macho yako. Dakika chache Mungu wetu yuko tayari kututembelea. Shida hiyo haijakuacha kwa sababu tu hujakusudia. Nataka leo ukusudie. Nataka leo ukusudie kitu. Nataka leo akusudie. Mungu alikuokoa peke yako kwenye ukoo wako. Yeye huwa ana kanuni ya kutafuta mtu. Mimi alinitafuta kwenye ukoo masikini. Alinitafuta kama nilivyokutafuta wewe. Sikufaa kwa lolote. Lakini leo Mungu anataka kustailishi. Nani mwenye imani? Ndio maana Yesu alisema ole wa ulimwengu. Je, atakapokuja mwanadamu ataikuta imani ingaliko duniani? Siku moja Mungu akanipa ujumbe unasema, Vita imeshinda mashujaa. Vita imeshinda mashujaa. Waliotegemea kushinda leo wameshindwa. Waliotegemea kupiga leo wamepigwa. Waliotegemea kuwa washindi na leo wameshindwa. Lakini Mungu amenituma kwako. Amenituma kwako, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Amenituma nisemeshe nafsi yako, nisemeshe imani yako. Nyosha mkono wako juu. Nataka niombe na mtu mmoja. Inawezekana Mungu amenituma kwa ajili yako tu. Inawezekana ni wewe amenituma kwako. Ni wewe amenituma. Ameona mapito magumu, jaribu miaka nenda rudi, mpaka umefika wakati unasema huu ni msiba wangu, hili ni jaribu langu. Hapana. Nasema hapana. Nasema tena hapana. Njoo hapa mbele niombe kwa ajili yako. Mimi ni mgeni tu, kesho namaliza, leo namaliza, kesho narudi nyumbani. Nimekuja nisemeshane na ninyi ndugu zangu. Achilia moyo wako. Imani nataka mtu anayesema. Hivi una kitu nataka kusema leo mchana wa leo? Una kitu nataka kusema kwa ajili ya familia yako? Una kitu nataka kusema kwa ajili ya maisha yako? Una kitu nataka kusema kwa ajili ya watoto wako? Una kitu nataka kusema kwa ajili ya uchumi wako? Una kitu nataka kusema kwa ajili ya mapito yako? Una kitu nataka kusema? Imani haikai kwa mtu anayekaa kimya. Ukikaa kimya hayupo mtu atakayeomba Mungu badala yako. Kaa tu kimya. Kaa kimya, lakini siku ya msiba wako utatamani kulia, utatamani kuomboleza, utatamani kumwita. Kipofu alipiga kelele. Hakukaa kimya. Hakukaa kimya. Hakukaa kimya. Hakukaa kimya. Hata mimi kwenye maisha yangu siku zote natamani nisikae kimya. Oh Yesu, tena miujiza. Yesu mwenye kutukumbuka. Ikandirabo saya riabakaya. Inariabo sari bako. Inariaba. Baba, ulituita ambao tukustahili. Ulituchagua ambao tukuwa na sifa. Unalo kusudi kunileta hapa. Unalo kusudi Bwana juu ya watoto wako. Hebu achilia moyo wako, achilia moyo wako. Alafu naomba mimi wana tabia, usijizuie katika kitu chochote. Usijizuie katika kitu chochote. Achilia tu moyo wako, achilia moyo wako. Tumekuja tunataka tukutane na Mungu wetu. Tunataka tumuone Bwana. Tunataka Bwana ashughulike na maisha yetu. Tunataka Bwana ashughulike. Kadri unavyoendelea kuomba, kadri unavyoendelea kusema, hivyo ndivyo imani yako inavyojengeka. Hivyo ndivyo vita vinavyopiganwa. Sikiliza nikwambia, umasikini haupiganwi kwa kukaa kimya. Sikiliza nikwambia, magonjwa hayapiganwi kwa kukaa kimya. Sikiliza nikwambia, kubarikiwa hakupiganwi kwa kukaa kimya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe watu wa kukaa kimya. Watu wa kanisa la hili, msiwe watu wenye kukaa kimya. Bwana anataka jambo kwako, anataka jambo kwako, anasema kusudia jambo. Asubuhi leo nataka kusudia jambo kwenye moyo wako, kwenye maombi yako, kusudia jambo, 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 kusudia, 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 kusudia. Ere karabarabababa, ikandarabo sakandarabo, ikarabo sakarabo, ikandarabo shaka. Shuka Roho Mtakatifu, utukumbuke Bwana katikati wakati wa mwisho, katikati ya nyakati za mwisho, katikati wakati wa mwisho. Ikaraba sakandaraba, ikorobo bo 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 bo, ikandaraba saka. Yesu, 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 Yesu. Lipo jina, jina, jina. Tumelijua jina lako, tumekujua wewe mtenda miujiza. Shughulika Bwana kila nafsi ikanda rabo saka. Yesu Kristo, Yesu Kristo, unaijua vita yangu, unaijua vita mwanamke huyu, unaijua vita binti huyu, unajua mapito yake.
Rabakarababababa. Sema, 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 usikae kimya. Sema, sema, paza sauti. Umesikia, sema, semesha, semesha maisha yako, semesha umasikini wako, semesha kazi zako, semesha biashara yako. Mwambie Bwana, nataka nikuone juu ya watoto wangu, nataka nikuone juu ya mapito yangu, nataka nikuone, nataka nikuone Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima, Bwana wa uzima. Ikanda rabo sakarabo indo robo bobo bobo ya bakarabo shaka. Upo, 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 upo Yesu, hata sasa upo, hata leo upo, hata sasa upo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikanda raba baba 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 raboka inda raba saka baba. Semesha, sema kitu kwa Bwana. Mwambie Bwana, naona nasimama. Mwambie Bwana, naona nabarikiwa. Mwambie Bwana, naona nafunguliwa. Uko uwezo wa Bwana juu ya maisha yako. Omba Mungu, usiondoke, usiondoke, endelea kuomba Bwana. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Wote kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, imani zetu, tenda miujiza Yesu. Simama mwenyewe Yesu. Ni kanisa la wakati wa mwisho, ni kanisa la wakati wa mwisho. Sikia kuomba kwake, sikia maneno yake, sikia kutamka kwake, sikia kulalamika kwake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita, pita katikati yako. Utakusudia jambo, Yesu akutendee, Yesu akufanyie, akutendee basi. Iko nguvu ya Bwana. Ikanda rabo sakarabo, inda rabo bobo bobo riaka, inda rabo saka. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akufungue, Bwana akusemeshe, Bwana akusemeshe. Fumba macho, omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Wewe mateso, wewe shetani, kwa jina la Yesu ninakuapisha, toka, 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 toka. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kifafa, fafa, ondoka, ninakupiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Baba, acha shughulika na moyo wako kwanza. Kila mmoja shughulika na moyo wako, shughulika na moyo wako, shughulika na moyo wako. Bwana yuko kazini kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kila adha, semesha, sema kitu kwa Bwana. Mwambie kama ni magonjwa, leo ni mwisho. Kusudie jambo, kusudie kuwa mzima kama ni mgonjwa. Usema mateso hatateseka tena, hautateseka tena kwa jina la Yesu. Moyo wa uchungu, moyo wa mateso ndani mwako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Utakusudia jambo, lazima Bwana litimie, litimie leo, litimie leo, litimie leo, litimie leo, litimie leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imani yako iongezeke, Bwana akupatie sawa na haja yako kwa jina la Yesu. Pepo, pepo, majini, kila pepo, kila madawa mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikanda raba baba baba, pokea kufunguliwa. Na kuona moto, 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 na kuona moto, na achilia nguvu ya Bwana, na achilia mamlaka ya Yesu Kristo, na achilia kuinuka kwako, na kuondoa kila kazi mbaya, na sambaratisha kila kazi, na sambaratisha kila pepo, na vunja kila giza, kila roho za mateso juu yako. Moto, napitisha moto, napitisha fagio la chuma. Yes, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana akupe, Bwana kutana na wewe, Bwana kutana kusudi lako kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Toka roho ya mateso, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, nakuapisha kwa jina la Yesu, nakuapisha kwa jina la Yesu. Yesu Kristo Masihi, tena simama mwenyewe Bwana. Hawa ni watoto wako, hili ni kanisa lako, hawa ni wachoni wako Bwana, hawajawahi kushindwa na jambo lolote. Mamlaka yako iliyo kuu, neema yako Bwana, pita katikati ya watoto wetu, katikati ya vizazi vyetu. Yesu, wakumbuke watoto wetu, kumbuka kutubariki Yesu. Yesu, usituache. Neema yako Bwana iwe juu yako, mamlaka yako tumeliona jina lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka shetani, achia watoto wetu, achia maisha yetu, ninakuapisha toka ndani yake. Nataka kuzuia mtoto asisome, roho ya mateso na kuua. Achia maisha ya binti awe mzima kwa jina la Yesu, awe mzima. Pokea kuinuliwa. Bwana kukumbuke, Bwana kutetee, aisemeshe. Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani, nakuapisha kwa jina, toka ndani, toka ndani, nakuapisha kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, ninakuapisha. Kutana na moto wa Yesu, achia maisha yako kwa jina la Yesu. Toka pepo, nakuapisha. Kutana na moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia maisha yako, achia maisha yako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana isemeshe imani yako, Bwana akusemeshe huduma yako, asemeshe iliyokusudia siku ya leo, asemeshe ulichokusudia siku ya leo, ulichokusudia Bwana akatende, ulichokusudia Bwana afanye, afanye basi, atende kwa ajili ya maisha yako, atende kwa ajili ya uzazi wako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pita katikati ya nyakati tulizo nazo kwa jina la Yesu. Ndio watoto wetu wakumbuke Bwana, kumbuke binti huyu, tetea Yesu, neema yako kwa jina la Yesu. Bwana wakumbuke, Bwana watetee katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Yesu yuko hapa. Haijalishi umeokoka na miaka mingi, haijalishi miaka mingapi kwenye wokovu, hiyo haisaidii, haisaidii. Mungu anachotaka kwako anakuuliza jambo moja tu. Je, uko tayari? Uko tayari kukusudia? Uko tayari kukusudia? Sema mimi Mungu nataka kukuona. Yesu, nakushukuru. Unajua kilio cha mwanamke huyu. Sikia maneno tokayo kwenye kinywa chako. Nataka ukathibitishe hiyo ndio kazi yako Yesu. Naomba mtendee. Nyosha mikono yako juu.
Anatesa watu. Usifikiri kusuka kwake hizo nywele ni nywele kawaida. Uone vita alionayo. Iko vita kwenye maisha. Wapendwa, iko vita kwenye uchumi, iko vita. Tusipokusudia tutapotea wote njiani. Kwenye wokovu iko vita. Na wanasikilize, nyosha mkono wako juu. Hebu sema maneno haya. Sema maneno haya. Funika macho yako. Sema Baba Mungu. Sema tena Baba Mungu. Ulinipenda upendo. Ulinijua kabla sijazaliwa. Sema mimi ni mwanao. Sema tena mimi ni mwanao. Ongeza sauti, sema mimi ni mwanao. Sema niko hapa leo. Mchana wa leo nimekusudia kukuona. Sema na nimekusudia kukuona. Kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya kazi zangu, nataka nikuone Yesu. Sema nataka nikuone Yesu. Hujawahi kushindwa mahali popote. Hujawahi kushindwa mahali popote. Sema ni zamu yangu Yesu kupita kwangu. Sema ni zamu yangu umepita kwangu. Nami leo, sema kwa sauti, nami leo napiga kelele. Sema nasema leo, maana unajua msiba wangu, unayajua maumivu yangu, unajua hitaji langu. Sema Yesu, najua shida yangu, unajua hitaji langu. Pita kwangu leo. Sema pita kwangu leo. Sema pita kwangu leo. Nataka nikuone, nikuthibitishe kwa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hebu nyosha mkono wako juu niombe. Baba, wewe ni Mungu mkuu mno. Ni Mungu mkuu mno Bwana. Katikati ya madhabahu hii inayotajwa jina lako lililo hai, katikati ya madhabahu hii, katikati ya madhabahu hii Yesu, wako watoto wako, wako Bwana, wana haja na wewe Yesu. Ni kweli tulifungwa, ni kweli tuliteswa, lakini imani hii, imani hii ambao wenzetu walipokea, walishuhudia matendo makuu, na sisi tuko tayari kushuhudia katika nyakati za mwisho. Akashuhudia mwanamke yule, akashuhudia kijana yule, akashuhudia binti yule. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa mahali popote. Thibitisha kwenye maisha yao, thibitisha kwenye mapito yao, wakuone wewe Yesu. Mwokozi na kushukuru, ninakubariki katika jina la Yesu